Wacha niache hii kwanza na ikuje.
Eh, si hapo maji nimepangusa saa hii. Huyu ni mjinga mgani amepita mpaka nimwagia maji? Yaani huyu mjinga nikishamjua hivi, anijue mimi vizuri. Oh, kumbe ndo mjinga umepita hapo kanimwagia maji, si ndio? Eh? Yaani wewe mimi ni fala napanguza hapa kila saa mahali panakuwa dry unapita tu na maji unamwaga. Haya, chukua duster upanguzi. Yaani hata sitaki kujiongelesha tena, chukua duster unipanguzie hapa. Hebu weka hii mtungi chini, leta duster upanguze hapa. Hmm? Je, ujinga umezoea sana sasa wewe? Hmm? Yaani upitanga tu ukimwaga maji unapita unaenda. Sasa wewe ni bahati nimekukuta mjinga mmoja wewe. Mimi tena nikufanyia hapa kazi.
God have mercy upon us.
Panguza hapo mahali pakauke kabisa. Na pasikuwe na matope yoyote. Watu wamekaa tu vizuri, mnaamka tu kuwapandisha hapa mapresha. Kwani huwezi beba tu maji vizuri upite nayo? No ufala. Sasa wewe, hii uchafu unafagia ipitie wapi?
Jirani, sinapeleka huko nyuma penye tunapelekanga uchafu.
Unapeleka huko nyuma penye unapeleka uchafu lazima ipitie kwa hii mlango yangu. Usipeleke na huko chote na huko.
Sasa jirani, shughuli ninapeleka aje uchafu huku na uchafu napata peleke huku? Eh?
Hey. Nimesema aje? Hii uchafu unaweza tafuta njia nyingine ukaizolea na huko, si pita hapo kwa mlango yangu. Hii mlango nimefagia saa hii.
Sawa, basi acha maneno mingi sawa. Hmm?
Kwanza ni mawaru tupu, mwanaume mzima unakula mawaru. Bwana kisha uchafu nitolea hapa.
Si nimesikia basi unyamaze, si nimesikia. Oh.
Nisema sitajirudia kwa hii plot.
Connecting, connecting. Ah, you are deceived.
Yaani uchafu tu peke yake kupita hapo pia inakuwa shida gani kwa mlango na ploti zako?
Na wewe na kuzolea na huko ni shida gani? Si ungezolea na huko.
Na wewe mwanamke umekauka mdomo, sijui unakanga jina watu.
Ah, wewe nitokea hapa mdomo ni wewe. Yaani watu wengine wanasinya na koti moja, ai maarufu. Kwanza wakipita, kai. Yaani anaanga nguo ingine ya kuchange. Mm. Watu wengine wanasinya. Sasa wanakaa.
Ati tunasema aje?
Kwanza wewe mwanaume nakuchukia, yaani nakuchukia kabisa. Kila saa kwanza kupita pita hii kwa mlango wangu na hizi maarufu zako staki. Kuna tu njia mingi makoti ziko kwa nyuma upitiange na huko bana.
Sasa wewe mwanamke vile naona sasa umeanza kunizoea vibaya. Nitakufunika makofi hii mdomo yako.
Ufunike nani?
Unasikia mimi si mwanamke mwenzako? Tafuta wanawake wenzako kwa ushinde ukiongea na unasikia? Mimi nitakuzaba makofi. Usinizoee unasikia?
Jaribu nikung'ate saa hii. Hmm? Sinasema ukweli kwani uongo? Usibadilishe mambo.
Nitakufunika wewe. We. Hebu toka. Tuziane tupite hapo. Haina. Unafikiri mimi ni mwanamke mwenzako, si ndio? Nitaukanyaga ile mdomo yako hiyo we. Sinitafutie ugomvi kila wakati.
Hey, hiki jirani atanipea kweli. Unajua mtu kukupea gas ni ngumu. Mtu nijaribu.
Yes, jirani, niambie.
Jirani, habari?
Nzuri sana.
Mimi kwa kweli nilikuwa naomba unisaidie na gasi yako tunipigie kidogo afu nikuletee.
Haina shida jirani, acha nikuletee.
Sawa jirani.
Ah, jirani ndio hii.
Sawa jirani, aki asante sana, acha nimalizie nikuletee.
Sawa, haina shida.
Aya. Jirani.
Oh, jirani. Kuna nini?
Aki jirani please, nilikuwa nimebeba maji na huko kwa stairs but imenishinda. Nilikuwa naomba tu nifikishie kwangu aki please.
Oh, maji?
Eh, ikapo chini kwa stairs.
Ah, lakini ungeniambia tu mapema jirani ningekusaidia kuliko umie, eh? Na unajua mtoto wa kike hii kifua, unaweza pata shida ya kifua. Sawa, acha nikuletee kwako sawa sawa.
Sawa jirani.
Haya.
Huyu jirani ataona namsumbua sana. Lakini si tukapo kusaidiana, si hata pia ikiniomba nitampea.
Oh, yes, jirani, niambie.
My neighbor. Sasa jirani, nilikuwa nataka unisaidie sukari.
Yes. Oh, sukari.
Eh,
Ah, sasa jirani, najua nikusaidia sukari tu leo, tena kesho ukuje sukari, tena siku nyingine ukuje sukari. Sitofanye tu hivi nikupatie pesa ndio ununue sukari yako. Hmm?
Eh, hata jirani utakuwa umefanya tu vizuri.
Sawa sawa jirani. Nafikiri hii 1,000 itakusaidia na mambo mengine. Sawa sawa?
Eh, hii 1,000 iko sawa sana jirani.
Haya, ukiwa na shida unakuja tunaniambia sawa sawa?
Sawa jirani, ubarikiwa.
Haya, karibu karibu jirani.
Sawa.
Na huwezi kuwa na shida sawa sawa?
Sawa.
Mimi niko hapo kuwasaidia sawa?
Sawa.
Eh.
Jirani.
Yes, jirani, nikusaidie aje?
Ah, jirani leo sitaki unisaidie.
Haya. Sasa jirani, Niambie basi unataka tufanye aje?
Ah, jirani, leo pia mimi nimekuja kukusaidia.
Kunisaidia aje tena jirani? Sijakuelewa.
Unajua jirani, we ni mwanaume na unaweza kuwa na shida ukanyamazia. So leo nimekuja kwako, kama uko na shida yote niambie tu, mimi nitakusaidia.
Unajua jirani, ya shida yenye mimi niko nayo, sidhani kama unaweza ukanisaidia haki.
Shida gani hiyo jirani? Mimi nimekuambia nika hapa hivi kwa shida yoyote, wewe niambie nitakusaidia.
Unajua jirani, nilikuwa na bibi, alafu tukaachana. Sasa jirani, ndio unaniona hivi yake niko na dry spell mbaya sana. Sijawahi kuwa na mwanamke tena. Sasa sijui hiyo jirani, hiyo shida. That's why nikwambia hiyo shida jirani, kunisaidia itakuwa ngumu sana.
Unajua nini jirani? Kwa kweli umenisaidia kabisa. Na mimi nika hapa kwa sababu yako. Hiyo shida yako mimi nitaitatua.
Ukweli jirani?
Eh, si mwambie mimi nitakusaidia.
Sasa jirani, basi tuingie ndani tumalizie tu huko.
Eh, twende. Oh, babe, umefika?
Eh, babe nimefika.
Karibu.
Ah, asante asante babe.
Sasa mimi nilikuwa natoka.
Eh, babe, unatoka na jumbe wako nimefika. Eh?
Babe, naenda huko kwa mama wenzangu, kuna mambo tunapanga ya chama, sasa siwezi chelewa.
Sasa babe, ukiniambia unaenda kwa mama wenzako mambo ya chama na ndio mume wako nimefika, inafaa unitayarishie maji hata unipatie chai nikunywe. Sasa hizi ni tabia gani shwari? Eh?
Babe, kwani hujui penye kuna bafu? Haujui jikoni penye iko thermos hapo ya chai, huwezi jichotea? Kwanza mimi si maid wako, mimi niko tu hapa kukusaidia. Hebu niende pale naenda. Narudi.
Haya babe, na uko serious umeenda? Haya. Na ameenda kweli? Babe. Babe. Ah, ni masaa ya kwenda kazi, si uamke unipikie chai nisichelewe.
Ah, babe, mimi nimechoka sana, sitaki kuamka saa hii. Si ndio kunywa chai kwa hoteli?
Yaani kunywa chai kwa hoteli na niko na bibi kwa nyumba.
Kwani kukunywa chai kwa hoteli ni vibaya? Sio hoteli iko hapo kwa sababu ya watu.
Basi uamke unipatie nguo za kuvaa niende kazi sasa.
Nguo za kuvaa ziko hapo kwa wardrobe, hujui penye nguo zako zinawekwa. Nilipanga kila kitu iko huko.
Babe, mimi nasikia njaa, pika chakula.
Babe, acha nibomoe bomoe kwanza afu ndo nipike.
Babe, umalize kubomoa hii yote ndio upike chakula.
Babe, hii ni kidogo sana, maliza tu saa hii. By saa 2 nitakuwa nimeshaanza kupika chakula.
Unajua nasikia njaa, si upike chakula.
Lakini si nakwambia tu tulie kidogo nimalize hii nywele alafu nikupigie chakula.
Sawa.
Huku tu mpole napiga chakula.
God have mercy upon us.
A few moments later.
Sasa unasikia wewe? Hii nywele yako utaimalizia kwa barabara ukienda kwenu, sawa sawa? Chukua vitu zako chomoka.
Oh, babe, kwani kuna nini mbaya tena?
Kuna nini? Yaani mimi nikae hapa nasikia njaa, wewe kazi yako ni kubomoa nywele kwa kichwa, si ndio? Chukua vitu zako chomoka, toka kwangu.
Lakini babe, hufai kunifukuza hivyo. Unafaa ujue mimi ni bibi yako.
Bibi ya nani? Mimi naona faida gani kutoka kwako wewe? We, hizi nywele zako utamalizia kwa barabara ukienda kwenu, sawa sawa?
Babe, basi acha nikupigie chakula.
Time ya kupika imeisha, chukua vitu zako.
Acha tu nikupigie, acha
Unasikia? We, chukua vitu zako chomoka. Unasikia nani? Eh?
Baki nitaenda wapi please?
Wenye utaenda wewe ndio utajua. Yaani mwanamke nasikia njaa. Mwanamke nasikia njaa uko tu hapo kwa nywele zako, si ndio?
Nisamehe basi, nitaenda wapi?
Enda malizia kwenu nywele, unasikia? Kwenye utaenda wewe ndio utajua. Toka toka. Toka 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 toka.
Basi tu.
Yaani mwanamke nimekaa hapa nasikia njaa, kazi yako ni kubomoa tu nywele hapa.
Eh, mama yangu, game over.
Oh, babe, umefika?
Eh, babe nimefika.
Karibu.
Ah, asante asante babe.
Sasa mimi nilikuwa natoka.
Eh, babe, unatoka na jumbe wako nimefika. Eh?
Babe, naenda huko kwa mama wenzangu, kuna mambo tunapanga ya chama, sasa siwezi chelewa.
Sasa babe, ukiniambia unaenda kwa mama wenzako mambo ya chama na ndio mume wako nimefika, inafaa unitayarishie maji hata unipatie chai nikunywe. Sasa hizi ni tabia gani shwari? Eh?
Babe, kwani hujui penye kuna bafu? Haujui jikoni penye iko thermos hapo ya chai, huwezi jichotea? Kwanza mimi si maid wako, mimi niko tu hapa kukusaidia. Hebu niende pale naenda. Narudi.
Haya babe, na uko serious umeenda? Haya. Na ameenda kweli? Babe. Babe. Ah, ni masaa ya kwenda kazi, si uamke unipikie chai nisichelewe.
Ah, babe, mimi nimechoka sana, sitaki kuamka saa hii. Si ndio kunywa chai kwa hoteli?
Yaani kunywa chai kwa hoteli na niko na bibi kwa nyumba.
Kwani kukunywa chai kwa hoteli ni vibaya? Sio hoteli iko hapo kwa sababu ya watu.
Basi uamke unipatie nguo za kuvaa niende kazi sasa.
Nguo za kuvaa zisikapo kwa wardrobe, hujui penye nguo zako huwa zinawekwa. Nilipanga kila kitu iko huko.
Babe, mimi nasikia njaa, pika chakula.
Babe, acha nibomoe bomoe kwanza afu ndo nipike.
Babe, umalize kubomoa hii yote ndio upike chakula.
Babe, hii ni kidogo sana, maliza tu saa hii. By saa 2 nitakuwa nimeshaanza kupika chakula.
Unajua nasikia njaa, si upike chakula.
Lakini si nakwambia tu tulie kidogo nimalize hii nywele alafu nikupigie chakula.
Sawa.
Huku watu mpole napiga chakula.
God have mercy upon us.
A few moments later.
Sasa unasikia wewe? Hii nywele yako utaimalizia kwa barabara ukienda kwenu, sawa sawa? Chukua vitu zako chomoka.
Oh, babe, kwani kuna nini mbaya tena?
Kuna nini? Yaani mimi nikae hapa nasikia njaa, wewe kazi yako ni kubomoa nywele kwa kichwa, si ndio? Chukua vitu zako chomoka, toka kwangu.
Lakini babe, hufai kunifukuza hivyo. Unafaa ujue mimi ni bibi yako.
Bibi ya nani? Mimi naona faida gani kutoka kwako wewe? We, hizi nywele zako utamalizia kwa barabara ukienda kwenu, sawa sawa?
Babe, basi acha nikupigie chakula.
Time ya kupika imeisha, chukua vitu zako.
Acha tu nikupigie, acha
Unasikia? We, chukua vitu zako chomoka. Unasikia nani? Eh?
Baki nitaenda wapi please?
Kwenye utaenda wewe ndio utajua. Yaani mwanamke nasikia njaa. Mwanamke nasikia njaa uko tu hapo kwa nywele zako, si ndio?
Nisamehe basi, nitaenda wapi?
Enda malizia kwenu nywele, unasikia? Kwenye utaenda wewe ndio unajua. Toka toka. Toka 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 toka.
Basi tu.
Yaani mwanamke nimekaa hapa nasikia njaa, kazi yako ni kubomoa tu nywele hapa.
Mama yangu, game over.
Jirani, kiasi.
Niambie.
Ah, jirani, unajua mwanaume ni kusema ukweli. By the way, wewe unakuanga mwanamke mrembo sana. Na sijawahi tokea kupatana na mwanamke mali safi kama wewe. Unajua jirani, ukinipatia nafasi tu kuwa mtu wangu, mimi mtakuwa umenifurahisha sana.
Ah, jirani, umesema unanipenda?
Nakupenda sana jirani. Sijui wewe unaona aje?
Iko sawa jirani, lakini acha nifikirie fikirie nitakupea jibu.
Sasa sawa jirani, nafikiri itakuwa jibu mzuri yenye kunifurahisha.
Eh, usijali.
Haya, si jirani, sawa.
Sasa huyu naona amekuja vizuri. Ameleta ofisi wake kwangu. Najui nimechezea wangapi. Nitamnyosha. Jirani.
Yes, jirani, niambie.
Ah, jirani nakuona unatoka na nilikuwa nakuja kwako.
Oh, jirani niambie tu, haina shida.
Ah, mi kusema kweli jirani, huu mwezi umenikalia mbaya kabisa. Yaani hata sijui nitafanya je ndio nilipe rent. So nilikuwa naomba tu kama unaweza kuwa na pesa unikopeshe nilipe nitakurudishia.
Ah, jirani, nilikwambia mimi nakupenda, eh? Na ukiwa na shida ni shida yangu, eh? Sasa jirani, mimi sitakukopesha. Si umesema uko na shida ya kulipa rent?
Eh, kabisa.
Mimi nitakulipia rent hii mwezi. Sawa sawa jirani?
Aki jirani utakuwa umenisaidia sana. Aki asante sana jirani.
Sasa jirani, tufanye hivi.
Eh.
Wacha nikimbie mahali nichukue pesa zangu, alafu nakuletea pale kwako. Sawa sawa jirani?
Sawa jirani, nimeshukuru sana.
Alafu jirani sasa, hiyo jibu yangu imefikia wapi jirani?
Eh. Ah, jirani wewe nilikwambia usijali. Nitakupea tu jibu mzuri hata usikuwe na shida.
Sawa sawa jirani, harakisha kidogo nipatie jibu.
Eh, unajua mvumilivu hula mbivu.
Sawa sawa jirani. Unajua mimi mwenzako naumia.
Alafu jirani nakutegemea usiniangushe.
Sawa, wacha niangalie nikuletee sawa sawa.
Sawa.
A few moments later.
Jirani.
Oh, jirani umerudi?
Ya jirani nimerudi. Sasa jirani, nimekuletea pesa ya rent sawa sawa.
Oh, eh. Eh. Sawa jirani, lakini nimeshukuru sana, asante.
Haya sawa, karibu.
Aya.
Haya.
Sasa ya kwanza nishamgonga. Huyu nitamnyoosha mpaka ashangae. Eh? Nitamwacha akiwa maskini hohehahe. Sasa kimekuja kufanya nini?
Oh babe.
Yaani wewe unajua vile nakuchukia wewe. Eh? Yaani nasikia tu nikutapika sijui nikufanyiaje. Sasa umekuja sasa kwa nyumba kufanya nini?
Babe, si ni masaa ya kurudi kwa nyumba.
Mimi sikutaki tu bana. Hebu toka uende mahali umetoka. Nimekwambia toka uende mahali umetoka, mimi sikutaki na kuchukia. Ah.
Sasa babe, hii usiku niende wapi? Eh?
Toka. Mimi sitaki kujua penye utaenda, toka, toka. Toka nikae na amani. Toka, nakuchukia.
Jesus. Jesus.
Babe, nini?
Kumbe ni unanuka hivi. Hebu nitokee hapa.
Babe, sasa mimi nanuka saa ngapi? Si mimi niko tu sawa, eh?
Sijui Jasho yako, hebu toka hapa ndio uoge. Nimesema toka hapo, nichafua roho, shida yako ni gani? Mwanaume ananuka vibaya. Kwani kuoga aoge ama? Sikia kutapika. Shida nini kumbe ndo anatoa harufu hapa? Kapa.
God have mercy upon us.
Wewe kwanza nakuchukia. Nilikwambia nisiwahi kuona karibu yangu. Sijui ni kwa nini unajipendekeza kwangu.
Lakini sasa bibi ukinifukuza kwa kitanda unataka nilale wapi?
Kwa kulala ni penge, hata choo ziko na huko nje bure hazina watu. Hebu toka uende. Kwanza toka karibu yangu na ninukia vibaya, si utoke. Toka. Nimekwambia toka hapa, enda bana.
Connecting, connecting. Ah, you are deceiving.
Hiki kinakaa aje? Si ukiambia mambo usikie. Mchosha tu hapa.
Na huyo msichana hapo kweli? Lakini leo inakuanga off yake lazima ako. Habari msichana?
Mzuri sana landlord. Landlord, unajua nimeshangaa sana kukuona kwa mlango yangu. Lakini landlord, si mimi nikipata tu rent yako huwa nakutumia on time. Please tu.
Msichana ondoa shaka. Sio amenileta hapa sawa sawa.
Sasa landlord, kama si rent imekuleta hapa ni nini ingine haki kusema ukweli? Sasa hii mambo imekuwa ngumu kidogo.
Unajua msichana umekuwa tenant wangu mzuri sana.
Kabisa.
Wewe mwenyewe msichana ukiangalia umekaa kwa hii plot yangu miaka ngapi hivi?
Nikipiga hesabu vizuri naelekea 20 years kwa hii plot.
Smart 20 years ni miaka mingi sana.
Kabisa.
Na hatujawahi sumbuana na rent. Na hakuna siku ushawahi kosa kunilipa rent yangu msichana.
Hakuna.
Unajua msichana nikiangalia rent yenye umenilipa kwa miaka 20, sasa hii inaweza kuwa imenunua plot nyingine na nimejenga nyumba zingine kama hizi. Nasikia msichana? Sasa je, nimeona umri yangu imeenda msichana, nikasema na mimi kama landlord, wacha ni kureward kwa sababu nimekaa kwa hii plot yangu miaka mingi sana. Na tena ndio wanakujanga wanaenda wanakuwa na mashida nini nini wanavumilia, eh? Unajua siku moja mambo itakuwa sawa.
Eti unireward?
Sasa msichana ndio ananiangalia hapa, mimi umri wangu umeenda na nimeamua sasa kuanzia leo nimekupatia hizi plot zangu. Sasa nataka hizi plot zitakuwa zako, wewe ndio utakuwa unachukua rent. Sasa wewe mwenyewe ndio utajua vile unataka kufanya, utaka uziuze, utaka ufanye nini. Alafu hii
Unajua landlord, mimi bado sikuelewi. Ninaota ama ni ukweli unaniambia?
Alafu msichana, unajua mimi ni mtu mzima, ukiwa nimeongea jambo naongea jambo nikimaanisha. Hizi ni documents ziko hapa, kuna title deed iko hapa, kuna barua ya permit iko hapa. So unaweza chukua ujiwekee kuanzia leo hizi plot ni zako, sawa sawa.
Thank you Lord, thank you Lord. Kai aki Mungu, Mungu unajua kunifurahisha sana. Landlord aki asante sana, ubarikiwe.
Unajua msichana, sisi wanadamu tuko na maisha mafupi sana. Leo naweza nikaondoka ukasikia landlord wako alikufa, eh? Unasikia? Sasa nikiweza fanya hivyo nikufe, mtu yote asijaribu kuja hapa kukusumbua. Hata watoto wangu wasikuja hapa kukusumbua. In case usumbuliwe na mtu yote wa familia yangu, mwambie ulikuwa bibi mdogo wa landlord, sawa sawa? Na aliamua kunipatia urithi wangu, sawa sawa?
Sawa landlord, aki nimeshukuru sana.
Haya msichana, wewe sasa ujipange, ujue utafanya na plot yako kwa sababu sidhani kama utawahi onana tena. Sawa sawa? Haya sawa sawa.
Sawa, bye landlord.
Haya ubaki. Wewe fanya vile utafanya, unataka tu uziuze sasa hiyo ni kwa hiari yako, sawa?
From tenant to landlady. Mungu, nikushukuru na nini ingine?
Ango, mambo?
Poa.
Nimeona mama yako ametoka. Unajua mimi na mama yako hatusikizanangi. Sasa nilikuwa nataka kama mko na unga unichotee kidogo, sawa? Harakisha harakisha kabla akuje. Sasa hii ndio uzuri ya kuwa na watoto marafiki kwa plot. Ango, nimeshukuru sana. Na usiambie mama yako, sawa sawa? Unajua mama yako
Kwanza nipee hii unga. Jirani, unaanza tu kuja kuona mtoto mdogo kama huyu unga? Eh? Kwanza wewe, nilikuambia nikitoka kwa hii nyumba usijaribu kuleta mtoto kwa nyumba ama kupeana peana vitu kwa hii nyumba. Shida yako ni gani?
Jirani, wacha mimi niende.
We, unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Yaani wewe mtu mzima ukija ombe mtoto unga. Si ungoje mimi mwenyewe niko ndo uniombe. Eh?
Jirani, nilikuwa naomba tu unga. Unga isilete tukosane jirani.
Unajua kupata hiyo unga vile ni ngumu. Kwanza ni unga tu peke yake imebaki kwa nyumba, hata nashindwa nitafanya nini, alafu umekuja umeomba mtoto amekupea unga yote. Wewe. Nani akupea ruhusa kupeana vitu kwa nyumba yangu?
Nyanko ndo amesema nimpe.
Ingia kwa nyumba naweza kudili na wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Hebu kiangalie. Mwanaume mzima unashindwa kujitegemea unakuja kuombaomba hapa maunga. Mimi nikutafutie wewe. Una huyu mshenzi. Ni nini tena wewe kwangu? Si mimi na wewe tuliachana? Ama nini unanifuatafuata kwangu? Mbona unapenda kung'ang'ania vitu zenye hazikuhusu? Si nikwambia mimi story zako mimi na wewe sitaki.
Aki mama, nimekumisi. Naomba tujaribu kunielewa. Wacha tu turudiane tuishi vile tulikuwa tunaishi kitambo.
Mimi nirudiane na mtu kama wewe? Hey, kumbe nilikuwa nimekuzoesha vibaya sana. Yaani mimi nitoka kila siku nikutafutia kazi yako nikuje tu umelewa, unakula, unalala, unaamka, unaenda hata ujue tu anakulaje. Mimi na wewe? Ah ah.
Mama yangu, nimebadilika. Mimi si kama yule mwenye amenizoea. Jaribu tu kunielewa please. Eh?
Kama umebadilika, tafuta mwingine muendelee naye maisha. Mimi sitaki, nimesema na hata kwangu hapa sitaki kuona. Utoke uende. Nimesema toka.
Mama, mama, mama. Mama, jaribu kunielewa.
A few moments later.
Aki mam, tusamehe tu dadi, murudiane, anateseka.
Connecting, connecting. You are
Wewe. Wewe. Next time nikisikia unanitajia jina ya babako kwa hii nyumba, nitakugonga makofi mtoto. Utarudi huko penye yako mteseke na yeye huko. Sawa? Usijaribu kunitajia ujinga hapa ya babako. Nini ananisaidia?
Lakini mam, dadi anateseka.
Hebu nitolee hapa ujinga, toka hapa. Mbavu.
Atafungua mlango kweli? Eh.
Nilijua tu. Yaani we mbaba, ukiambiwa mambo usikia ama shida ni gani?
Haki sijakuja kwa ubaya. Nilikuwa naomba tu kama umepika chakula, unipe nikule. Sasa ni siku mbili sijakula chakula. Nakuomba tu please, niko chini ya miguu yako.
Yaani wewe, mimi naishi na watu wako na walisha hawajashindwa kupata chakula, wewe mtu mmoja peke yake umeshindwa kupata chakula yako, si ndio? Sasa nilishe watu wako tena nikulishe wewe?
Mama yangu, bila wewe mimi siwezi. Naomba tu nionee huruma.
Yaani kwa kweli watu wengine ni kama waleta tu laana kwa hii dunia. Sasa ulizaliwa nini wewe? Hata mama yako tu shughuli akisikia vitu kama hizi anaona alikuzaa kwa faida gani? Kwanza muangalie. Kisha ndani ukule utoke. Usikie kukula ndo mimi na wewe tunarudiana. Mimi na wewe no. Hebu kwanza rudi hapa, rudi. Unaingia kwa hii nyumba na viatu na nilipianga rent. Toa. Yes. Oh, landlord, habari?
Msichana, leo ni tarehe ngapi?
Landlord, ninajua sijakulipa rent yako na tarehe zimesonga sana. Please, nilikuwa naomba tu niongezee siku mbili. Nikipata rent yako nakutumia.
Sasa msichana, ukiona nimerudi hapa kwako, kama sitapata rent yangu, ujue ni kufunga nitafunga hii nyumba, sawa sawa?
Sawa.
Hizi nyumba si za baba yako. Hizi nyumba nimezijenga na loan, eh? Sijamaliza kulipa loan ya wenyewe. Sasa nikirudi hapa, kama sitapata rent, nyumba ninafunga.
Ala, huyu mzee anijue mimi kweli? Ananitishia mimi kunifungia nyumba. Mimi unifungie nyumba? Yaani kitu haiwezekani.
Yaani hizi nyumba nizijenge kwa shida, tena nianze kutafuta rent yangu kwa shida. Oya msichana. Msichana. Oh, unajifanya wewe ndio uko na akili, si ndio? Msichana. Oh, hata hayuko sasa hapa. Hapa atapata kama nimeweka kufuli kwa nyumba yake walai. Kiwa nafungua hii nyumba, lazima nione rent yangu kwa mkono walai. Hii ni town.
Landlord. Oh. Si nikwambia tu nivumilie muda kidogo, nikipata rent yako nikupee tena, mbona nifungia nyumba?
Msichana, ukitaka nifungue hii nyumba, weka hapa rent yangu. Kama si hivyo, ujipange wewe tu.
Sasa, si ningekuwa nimepata ningekupea.
Sasa msichana, nasema hivi, anahesabu moja mpaka tatu. Nikifungua macho nipate rent yangu hapa.
Kama sitapata rent yangu kwa mikono hapa, mimi nachomoka, utajipanga wewe mwenyewe. One, eka hapa rent yangu. Two. Three. Oh, msichana, umeshindwa kulipa rent yangu, si ndio? Acha niende.
Ooh, landlord, mimi kwa hii nyumba yako sihitaji kifungu ndo niingie. Watu unifungie mlango aje mimi naingia.
Msichana, kuja basi tuongee, nitakufungulia.
Tuongee nini tunaongea? Wewe enda nyumbani, nikipata rent yako nitakutumia.
Hii ni pepo ama huyu ni mtu?
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia.
Hey, huyu landlord naona anacheza na mimi. Yaani mimi unifungie nyumba, mimi Mkamba? Hey, labda mi si mweni. We, sifunguangi nyumba hivyo.